Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hali ya wasiwasi yaibuka eneo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray kutokana na wananchi kukabiliwa na baa la njaa. Mizinga 21 imepigwa jijini Lusaka hii leo katika mwanzo wa mazishi ya kitaifa ya rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Tutakutana na mwalimu huyu ambaye amebadili fani yake na kuwa fundi wa magari ya kizamani.
Nilianza kama hobi wakati niko chuo 2016. Kwa hiyo nilisema natengeneza gari ili nitakapo graduate niende kwa graduation na gari ya kizamani.
Na katika habari za michezo usiku huu, joto la kombe la mataifa ya Ulaya, ngoma bado ngumu kwenye robo fainali ya kwanza kati ya Uswisi na Uhispania. Mechi imeingia katika muda wa ziada baada ya kumalizika dakika 90 kwa sare ya 1-1. Uswisi wanacheza pungufu mchezaji mmoja.
Powering the studio.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Leo ni Ijumaa. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limetangaza kuwa usafirishaji wa misaada utaanza tena katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia. WFP imesema msaada ulikuwa umecheleweshwa kwa sababu ya mapigano, lakini sasa wanatarajia kuwafikia hadi watu 40,000 katika siku zijazo. Hii inakuja wakati Ethiopia ikikanusha kuzuia misaada ya kibinadamu kufika Tigray, ambapo maelfu wanakabiliwa na njaa. Martha Saranga anatusimulia zaidi.
Mapigano huenda yamesitishwa kwa sasa, lakini athari za mapambano yaliyoshuhudiwa Tigray kwa miezi 8 bado zinaonekana. Mashirika ya misaada yana wasiwasi juu ya hali ya uhaba wa chakula inayozidi kuwa mbaya huko Tigray, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likijiandaa kujadili mzozo wa Tigray. Tayari hali ni mbaya kwa sasa baada ya daraja muhimu karibu na mji wa Shire kuharibiwa na kusababisha kukwamishwa juhudi za kupeleka misaada kwa maelfu ya watu.
We, along with our partners, are assessing access along main roads to several areas to resume aid delivery.
Sisi pamoja na washirika wetu tunatathmini namna ya kutumia barabara kuu ili kufikia maeneo kadhaa. Ni muhimu kupata wafanyakazi na vifaa vya ziada huko Tigray, pia kurudishwa kwa umeme na mawasiliano ya simu na kuhakikisha kuwa pesa na mafuta zinapatikana katika eneo lote kwa mwendelezo wa shughuli za kibinadamu.
Our colleagues say it is urgent to get additional staff and supplies into Tigray to restore electricity and telecommunications and ensure that cash and fuel are available throughout the region for the continuity of humanitarian operations.
Lakini huku safari za ndege zikiwa zimesimamishwa na barabara nyingi katika eneo hilo zikiwa hazipitiki, maafisa wa Umoja wa Mataifa na wanadiplomasia wanahofia hali hiyo inaweza kuzorota zaidi.
This does look like deliberate strategy to blockade strip Tigray, as what the government sees as rebel leadership takes power in Mekelle.
Hii inaonekana kama mkakati wa maksudi wa kulitenga jimbo la Tigray, kwa maana serikali kuu inaona kuwa huu ni mwongozi wa waasi unaochukua udhibiti wa Mekelle. Ni wazi kuwa mazingira haya si mazuri kwa juhudi za kutoa misaada, na pia kwa hakika siyo sehemu yenye nia njema katika kusitisha mapigano kwa manufaa ya kibinadamu.
It's clearly not to a humanitarian relief operation. Clearly, that's not a legitimate part of a ceasefire.
Maafisa wa serikali wamesisitiza kuwa hawajahusika katika kutatiza shughuli za kutoa misaada Tigray na kwamba wako tayari kutoa ushirikiano wa kutoa misaada na kwamba wamekuwa wakiunda miundombinu kuhakikisha shughuli hiyo ya kuwasaidia watu inafanyika vizuri. Maafisa hao wamekanusha madai ya kutumia njaa kama silaha ya kuwakandamiza watu. Martha Saranga, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako mkononi kupitia tovuti yetu pia maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Moja kwa moja sakata hilo la Tigray jinsi linavyoendelea. Naam. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa idara ya ulinzi ya Afghanistan wanasema wanajeshi wa mwisho waliosalia wa Marekani wameondoka katika kambi ya Bagram iliyokuwa kituo kikuu cha shughuli zao katika miaka 20 ya harakati za kijeshi. Hafla ya kukabidhi rasmi kambi hiyo ya kijeshi iliyopo takriban kilomita 60 kaskazini mwa Kabul itafanyika siku ya Jumamosi. Rais Biden ameahidi kuwa wanajeshi wote wa Marekani isipokuwa wale wanaolinda ubalozi wa Marekani na uwanja wa ndege wataondoka kabla ya Septemba 11 mwaka huu. Taarifa kutoka Somalia zinasema watu wasiopungua 5 wameuawa kwenye shambulio la kujitoa mhanga nje ya hoteli moja karibu na idara ya usalama mjini Mogadishu. Hakuna kundi lolote mpaka sasa limedai kuhusika na shambulio hili. Taarifa zaidi zinasema polisi na maafisa wa afya wamefika katika eneo la tukio.
Moto wa mwituni uliosababishwa na joto kali magharibi mwa Canada umeteketeza asilimia 90 ya kijiji ambacho kilipata nyuzi joto ya juu zaidi nchini humo. Kijiji cha Lytton kilichopo British Columbia kimeteketea kabisa na miundombinu yake yote. Jimbo hilo limetangaza vifo 486 katika kipindi cha siku 5 ikilinganishwa na wastani wa vifo 165 katika siku za kawaida. Mizinga 21 ilipigwa na ndege za kijeshi kupita angani kutoa heshima za mwisho kwa huku waombolezaji wakipeperusha vitambaa vyeupe ndani ya uwanja wa Lusaka. Viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi walisafiri kuelekea mji mkuu kutoa heshima zao za mwisho. Rais huyo wa zamani alifariki dunia mwezi uliopita katika hospitali ya kijeshi alipokuwa akilazwa akisumbuliwa na homa ya mapafu. Atazikwa siku ya Jumatano ijayo katika eneo la makaburi ya marais nchini Zambia. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Mbali na siasa, shujaa huyu na rais wa kwanza wa Zambia Kenneth Kaunda aliimba, alipiga vyombo vya mziki na kucheza. Aliandika nyimbo kuhusiana na kile alichokitarajia kutoka kwa uhuru wa nchi yake na baadaye kuhusu masuala ya kijamii na uchumi na harakati dhidi ya virusi vya HIV na ukimwi.
You see, this is the song that he insisted.
Unaona, huu ni wimbo ambao alisisitiza lazima uwe ni sehemu ya muziki.
Sons of Africa, rise and shine. Sons of Africa, rise and shine. In the name of great Africa, we shall fight and conquer.
Kama alivyojulikana kama KK, pia alikuwa baba, lakini kwanza kabisa alikuwa baba wa taifa na alihakikisha watoto wake wana heshima na wanajua majukumu yao kama raia wa Zambia.
And conquer.
One of the things he always said was that Zambia has one president at a time.
Moja ya vitu ambavyo alikuwa anavisema sana ni kuwa Zambia ina rais mmoja kwa wakati fulani, na kwa wakati huo rais huyo ni yeye mwenyewe Kenneth Kaunda.
And at this particular moment in time, this president is Kenneth Kaunda himself. And this president, Kenneth Kaunda, doesn't come with little presidents running all over State House.
Na huyu rais Kenneth Kaunda haongozi na marais wadogo wanaokimbia kimbia kila mahali ndani ya Ikulu.
So you guys never ever keep that in your minds that perhaps there's something different or special about you because of my job.
Kwa hiyo nyinyi msijione watu wa thamani sana kwa sababu tu ya kazi yangu.
Dr. Kaunda aliongoza Zambia kwa takriban miongo mitatu. Alianzisha taifa la chama kimoja, kitu ambacho kilisababisha kuporomoka kwa uchumi wa Zambia na kusababisha kushindwa kwake kisiasa. Lakini hata katika wakati wake mgumu alionyesha busara na kuachia madaraka kwa amani.
Heroes are not perfect people.
Shujaa siku zote hawawi wakamilifu, huwa ni watu wenye makosa yao wenyewe.
They are usually people who are human beings with their own faults.
Na Dr. Kaunda alikuwa na makosa yake, lakini alijikita na kujitolea maisha yake kwa ajili ya Zambia, kuijenga Zambia, na kwenye mengi alifanikiwa.
And Dr. Kaunda had his own committed and dedicated his life to Zambia, to building Zambia. And in many respects, he had succeeded.
Elizabeth Kazibure, BBC.
Hii ni London. Karibu tena. Rais Joe Biden wa Marekani amesema ni muhimu kuchunguza kitu gani kilisababisha jengo moja mjini Miami kuporomoka wiki iliyopita. Akizungumza baada ya kukutana na familia za waathiriwa, ameahidi pia kuwa mfuko wa fedha wa serikali wa kugharamia juhudi za uokoaji utaendelea kugharamia juhudi hizo kwa muda wa mwezi mmoja. Miili 18 imepatikana, lakini watu 140 bado hawajulikani walipo. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Rais Biden akiwashukuru waokoaji ambao wamekuwa wakiwatafuta manusura mchana na usiku. Alizungumza pia na familia zilizoathiriwa ambazo alisema zinapitia wakati mgumu sana.
Walikuwa na maswali ya kimsingi ya kuhuzunisha. Je, nitaweza kupata mwili wa mtoto wangu wa kiume au wa kike au mume wangu au binamu yangu, mama yangu na baba? Nitakubali vipi hali hii bila ya kuweza kuwazika?
Katika siku ambazo zimepita tangu jengo lilipoporomoka chini, waokoaji wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kwa uangalifu na kwa makini, wakiondoa vifusi, wakitafuta manusura. Ni kazi ya hatari na inayohitaji kufanyika kwa uangalifu kimwili na kihisia.
We are human beings and we are dealing with
Sisi ni binadamu na tunashughulika na watu walioko chini ya vifusi, na tunajua kwamba tunawatafuta na tunajitahidi kuwafikia, lakini bado kuna ile fikra kuwa chini ya zege lote hili, vyuma vyote hivi, Kuna mtu, pengine mtoto mdogo amezikwa pale. Ni vigumu kufahamu.
It's very difficult to feel, to understand.
Familia za wale ambao hawajapatikana bado zimefika katika eneo la maafa, na baadhi yao wameelezea kuwa kuziona kwa macho yao wenyewe nyumba walizokuwa wakizitembelea zilivyobakia kuwa vifusi kiasi hicho inawasaidia sasa kuanza kujitayarisha kupambana na yale mabaya yatakayojitokeza. Wote wana swali moja, ni kwa muda gani mtu anaweza kunusurika mule ndani? Ni swali ambalo hakuna hata mtu mmoja anayeweza kulijibu. Chamomari Matata, BBC.
Naam, Lebanon inakabiliwa na mzozo baada ya mzozo. Nchi hiyo sasa iko katika hatari ya kuwa kwenye giza totoro kutokana na serikali kushindwa kulipia mafuta katika viwanda vya kufua umeme. BBC imeona nyaraka zinazobaini mafuta yaliyoagizwa na kampuni ya kusambaza umeme ya Lebanon yalivyo chini ya kiwango na wakati mwingine yamechanganywa na bidhaa ambazo zilipigwa marufuku. Wazir Khamsin anatueleza zaidi.
Lebanon iko katika hali mbaya. Mlipuko mbaya mwaka jana jijini Beirut umezidisha madhila. Uchumi umedorora. Watu wanapiga foleni kutafuta mafuta, na kama hiyo haitoshi, mgao wa umeme. Watu wanakaa bila umeme kwa karibu saa 22 kwa siku.
Nataka umeme.
Kwa nchi ambayo nusu ya deni lake la taifa ni kutokana na umeme, raia wa Lebanon wanashangaa kwa nini hawapati huduma hiyo ya msingi. Kwa wengi, suala hilo linagusa maisha yao moja kwa moja. Sedra mwenye umri wa miaka 6 anaugua pumu, anahitaji kifaa cha kumsaidia kupumua mara kwa mara.
Anaweza kuwa sawa, anacheza na kufurahi. Ghafla unamwona anajitenga, midomo yake inakuwa rangi ya bluu. Hapo sasa najua hali yake si nzuri.
Mwaka jana Sedra aliugua pumu mbaya sana. Kwa bahati, jirani mmoja alikuwa na jenereta. Amekuwa akiwaruhusu kutumia bila malipo. Baada ya uchunguzi wa miezi kadhaa, BBC sasa imebaini kuwa kwa sehemu kubwa hali hii imetokana na mafuta yaliyochakachuliwa kuingizwa nchini. Yahya Maulud ni afisa mtendaji mkuu anayesimamia mitambo miwili ya kufua umeme ambayo ilijengwa miaka michache iliyopita. Mwezi Julai mwaka 2019 mitambo yao ilianza kuwa na matatizo. Yahya aliwaita wataalamu kutoka kampuni ya Ujerumani iliyowauzia mitambo hiyo.
Walifanyia vipimo mafuta wakagundua yalikuwa na kemikali zilizopigwa marufuku. Kwa hiyo nikaamua kufunga mitambo yote miwili.
Yahya pia alilalamikia mamlaka kwa zaidi ya mara 70.
Tuliiambia Wizara ya Nishati kuwa kuna tatizo na haya mafuta, lakini siku zote walikuwa wanasema hatuwezi kubadilisha mafuta. Nina shaka mtu alikuwa analeta mafuta kutoka nje ya nchi, alikuwa anachanganya aina mbalimbali ya mafuta.
Idhaa ya Kiarabu ya BBC imepata kuona matokeo ya vipimo vilivyofanywa na wataalamu kutoka Ujerumani, ilivyowasilisha kwa mwanasayansi bingwa. Hata yeye alishtuka.
Wanachosema hapa ni kuwa kuna vyuma ndani ya mafuta kama vanadium na chromium. Nikiviona hivyo kwenye mazingira yetu na Masizi, hilo linanipa hofu sana.
BBC imewasilisha ombi la kutaka jawabu kutoka kwa Wizara ya Nishati, lakini hakuna jibu lolote. Kwa zaidi ya miaka miwili sasa, matatizo ya umeme nchini Lebanon yamekuwa mabaya zaidi, na wengi wanasema ni kutokana na ufisadi. Nchi iko hatarini ya kuwa katika giza totoro, na kwa raia wa Lebanon ni kama wamekata tamaa kabisa. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni London. Karibu tena na sasa kwa mara ya kwanza baada ya kama kipindi cha mwaka mzima tuna mtangazaji wa habari za michezo Beryl Bombani BMW.
Na sasa ni tuanze na michuano ya mataifa ya hapa Ulaya ambapo Uhispania na Uswizi bado ziko uwanjani zinacheza ili kuingia nusu fainali baada na utakumbuka Uswizi iliwang'oa mabingwa wa dunia Ufaransa na kuingia katika ngazi ya 16 bora kwa mikwaju ya penalti.
Uhispania iliingia robo fainali kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 9. Mchezo mwingine usiku huu ni kati ya Ubelgiji wanaokutana na Italia. Ubelgiji wanashuka dimbani wakiwa hawana uhakika wa kiungo wao Kevin De Bruyne na Eden Hazard baada ya kupata majeraha kwenye mechi iliyopita. Kesho England watakutana na Ukraine katika mchezo mwingine wa robo fainali. England wanashuka uwanjani wakiwa na matumaini makubwa kwa sababu Ukraine wamewafunga England mara moja tu katika michezo 7 ambazo wamecheza. Robo fainali nyingine kesho ni kati ya Jamhuri ya Czech ikicheza na Denmark. Kesho ni kesho, asemaye kesho kutwa si mkweli. Dabi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa Afrika Mashariki hatimaye imewadia kama timu zote zitatia timu. Watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana kesho jijini Dar es Salaam katika mchezo ambao sio tu ni wa kumaliza ubishi wa nani zaidi, bali pia huenda ukaamua bingwa wa ligi kuu ya Tanzania msimu huu. Iwapo Simba watashinda mechi hiyo, watavunja rekodi kwa kutangaza mabingwa kwa ligi kwa mara ya 4 mfululizo. Mchezo huu awali ulikuwa uchezwe Mei 8 mwaka huu, lakini uliahirishwa huku kila timu ikimtupia lawama mwenzake kwa kukimbia mechi. Dabi hii ya Kariakoo itapigwa kwenye dimba la Mkapa na pande zote mbili zinasema ziko tayari.
Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi.
Sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Katika michuano ya Olimpiki, waandaaji nchini Japan wanasema mashabiki wa michezo ya Olimpiki ya Tokyo huenda wakapigwa marufuku kuingia uwanjani ikiwa hali ya maambukizi ya virusi vya korona itazidi kuongezeka. Mwezi uliopita, uamuzi uliafikiwa kuwa mashabiki hadi 10,000 ambao ni wakazi wa Japan wanaweza kuingia uwanjani. Lakini sasa waandaaji wanasema uamuzi huo huenda ukafanyiwa tathmini nyingine. Uamuzi unaotazamiwa kwa sasa ni kuweka kiwango cha mashabiki 5,000 pekee na kupiga marufuku mashabiki kwenye michezo itakayochezwa jioni. Michuano hiyo inaanza wiki 3 zijazo. Zanzibar imekamilisha maandalizi ya mbio za kimataifa za marathon ambazo zitafanyika mwezi huu. Zanzibar International Marathon iliacha kufanyika visiwani humo takriban miaka 20 iliyopita kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kisiasa. Mamlaka za Zanzibar zimepania kurejesha mbio hizo na sasa baada ya muda mrefu zitafanyika kwa mara ya kwanza Julai 18. Rais wa Zanzibar anatarajiwa kushiriki mbio hizi. Madhumuni ya kuzirejesha mbali na kukuza mchezo wa riadha ni kuitangaza Zanzibar kimataifa. Na Zanzibar imesema itahakikisha mbio hizi zinakuwa za kusisimua kila mwaka.
Hatutoishia tarehe 18. Tutahakikisha kila mwaka tutakuwa na hii marathon, lakini kila mwaka itakuwa ni marathon ya kipekee ambayo ina vionjo zaidi kwa kutizama matakwa na mahitaji ya wakati ambao tutakuwa nao.
Na katika taarifa zingine za michezo, Afrika imekuwa bara lenye vipaji mbalimbali, kukiwa na vijana ambao hupata fursa za kwenda kuendeleza michezo yao nje ya nchi zao kama vile katika ligi kuu ya mpira wa vikapu ya NBA huko Marekani. Lakini sasa kuna ligi mpya sawa na hiyo itakayoendelea barani Afrika inayojulikana kama Basketball Africa League. Je, ligi hii mpya itakuwa na manufaa gani? Mwandishi wa BBC George Ndirangu anaelezea zaidi.
Ligi kuu ya mpira wa kikapu ya NBA imekuwa ikipanga kuiga mafanikio yake ya Amerika ya Kaskazini barani Afrika kwa zaidi ya muongo mmoja, na hatimaye mwaka huu ilianza kutekeleza azimio hilo. Mji mkuu wa Rwanda, Kigali, umefanikiwa kuandaa na kuendesha ligi ya kikapu ya Afrika almaarufu BAL, ambapo timu kuu za Afrika zilichuana. Amadou Gallo Fall ndiye rais wa ligi ya mpira wa kikapu Afrika. Alitueleza safari ya kuanzisha ligi kuu hapa barani.
We didn't come in 2010 opening an office in Joburg and say, let's start a professional league.
Hatukuja tu mnamo mwaka wa 2010 kufungua ofisi huko Johannesburg na kusema tuanze ligi ya kitaalam. Tulizingatia mashinani, kuunda fursa kwa wachezaji wachanga. Sasa ligi ya Afrika ya mpira wa kikapu ndiyo ya daraja la juu kabisa.
The Basketball Africa League now is the tip of the pyramid.
Ingawa chama cha mpira wa kikapu cha NBA kina uwezo mkubwa wa kifedha, ligi hii ya hapa Afrika italazimika kujisimamia kifedha mwishowe.
Victor Williams ni afisa mkuu mtendaji wa NBA Africa.
In order to get our league up and running,
Ili kuendeleza ligi yetu na kujenga miundombinu iliyopo, tulichagua mtindo huu wa vilabu bingwa kwa makusudi. Klabu yoyote barani Afrika ina uwezo wa kuwa katika BAL kwa kushinda katika mashindano ya kitaifa na kisha kufuzu kwa BAL. Na tunadhani hiyo ina faida kubwa kwa mfumo mzima wa mpira wa vikapu wa Afrika na inasaidia kuvutia uwekezaji.
possible.
Ligi ya kikapu ya Afrika sasa ina thamani ya dola bilioni 1. Kati ya sasa na mashindano yanayofuata, NBA inatarajia kuwa itakuwa imeonyesha thamani kwa wawekezaji na kuwapa mashabiki njia tofauti na nafuu za kufurahia mchezo wa kikapu barani Afrika.
We recognize that
Tunataka wachezaji wengi watoke hapa Afrika na wajiunge na NBA, lakini tunatambua kuwa ni asilimia ndogo watakaopata fursa hiyo. Sina uhakika kama wachezaji watapata mishahara ya wachezaji maarufu wa NBA kama Kyle Lowry, lakini hakika wataweza kupata riziki.
but players are going to earn a living playing basketball without having to emigrate somewhere else.
Mpira wa kikapu sasa umeanza kuonekana kama ushindi kwa bara.
Hiyo ilikuwa taarifa yake George Ndirangu, na ni hayo tu katika michezo. Kwako Salim.
Asante sana Beryl Ambani, nashukuru sana umeingia sasa studio. Naam, tuende sasa nchini Tanzania, mjini Iringa, ambapo Hussein Ngozi ambaye alisomea kuwa mwalimu wa historia katika chuo kikuu aliamua kufuata alichokipenda zaidi, kutengeneza na kufufua magari ya zamani ili kujikimu baada ya kukosa ajira kama mwalimu wa geography. Mwandishi wa BBC Egan Sala amezungumza naye na ametutumia taarifa hii.
Hii ni karakana ya Kutu Lifestyle iliyopo mjini Iringa, kusini mwa Tanzania. Hii leo Hussein anatengeneza gari aina ya Volkswagen. Ni kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa miaka 4 sasa.
Before nilianza kama hobby wakati niko chuo 2016. Kwa hiyo nilisema natengeneza gari ili nitakapo graduate niende kwa graduation na gari ya kizamani. Lakini at the end of the day nimemaliza chuo, nikawa napenda kusafiri nayo. Kuna watu wakawa wameipenda. Kwa hiyo wakafika bei, nikafanikiwa kuwauzia. Mimi kitaaluma ni mwalimu ngazi ya degree, mwalimu wa geography na history. Lakini nikajikuta niko kwenye hii fani kwa sababu nilikuwa nikisomea ualimu, lakini naipenda fani ya utengenezaji wa magari, hususan magari ya kizamani. Pale mtaani nilipokuwa nimepanga, jirani kuna jamaa yangu ni fundi magari haya ya kizamani. Kwa hiyo nikawa muda ambao niko nje ya masomo, nakaa pale naangalia the way anavyokuwa anatengeneza magari. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kuchukua ufundi kupitia yeye. Kwa hiyo nikawa navutiwa naye, niangalia the way anavyolipwa. Kwa hiyo nikasema it's okay, hata kama sitakuwa mwalimu basi nitajiajiri huku.
Yeye hushirikiana na karakana zingine mbili ili kuweza kutoa huduma ya hali ya juu na kwa haraka zaidi kwa wateja wake.
Mara nyingi nimekuwa nikikaa na wazee wale ambao wana elimu za magari. Kwa hiyo naweza nikaenda kwa mafundi wa kizamani ambao wengine walitayarisha staff, nikamuuliza mzee, na shida ya gari fulani naweza nikaipata wapi? Kwa hiyo anakuambia nenda kijiji fulani, wilaya fulani, nenda kamuulizie mtu fulani.
Yeye hutumia kati ya dola 100 hadi 3,000 kununua magari chakavu na kuyauza kati ya dola 3,000 hadi 13,000. Anasema licha ya kukosa kazi kama mwalimu, ametumia nafasi hii kujiajiri na kujikimu maisha yake, yeye na vijana wenzake 20 aliowaajiri.
Jamii wengi walinichukulia kwamba nimepoteza muda wangu mimi. Kwa hiyo baadaye jamii ilianza kunielewa sasa kwamba Hussein anafanya kitu gani. Changamoto yake ni muda. Upatikanaji wa spare nyingi unakuta tunaagiza nchi jirani ama nyingine kutoka Ulaya ama nchi husika hiyo gari ilitokea nchi gani. Mteja ambaye unakuwa unamuuzia awe na uvumilivu kidogo.
Naam, taarifa yake Egan Sala. Na hatimaye wanakijiji nchini India wamepata mshtuko walipokutana na mamba akiranda mitaani. Mamba alitoka zake mtoni na kuingia mtaani, wanakijiji wakaamua kumsindikiza bila kujua anakwenda wapi. Baadaye maafisa wanyama wakamrejesha mtoni mamba huyo. Imekuwa wiki ya mamba hii, tulimwona wa Sri Lanka na sasa wa India. Mwisho wa Dira ya Dunia, wiki njema, usiku mwema. Jina langu ni Salim Kikeke.